Mchague Mungu. Mungu anasema mbele zako kuna mambo mawili, mauti au uzima. Alafu anasema na laana. Haleluya! Lakini anasema nakupa ushauri. Mungu anatoa ushauri kwa mtu. Uone Mungu alivyo mstaarabu. Alikuwa na uwezo wa kusema we chagua uzima, lakini yeye ni mstaarabu, anataka atambue. Je, unamtambua kwamba ni Mungu wako? Maana ukilazimishwa baadaye utamwambia mwingine kwamba alinilazimisha. Mungu anasema je, huyu afikiri? Afikiri mwenyewe, lakini namwambia chagua uzima ili uwe na amani, lakini vinginevyo kuna laana, kuna kifo. Sasa unapochagua, na yeye ndipo anapoambia karibu. Usipochagua, ukichagua vibaya ni maamuzi yako. Maana yake una uwezo wa kuchagua kwa msaada wa Mungu, uende mbinguni au jehanamu. Haleluya! Sasa Mungu anawaambia acheni uovu, tubuni. Wakasema starehe zote hizi, wanawake wote hawa tutamwachia nani? Wazuri, wanaume wao wote wazuri, wengine wanatembea wananesa nesa, warefu kwa wafupi, wanapuliza puliza maperfume, wananukia, wakati mbele za Mungu wananuka. Maana kila ambacho kinanukia kwa Mungu ni machukizo tu, kinanuka. Ndio maana toka ulipoanza kupaka hujaacha kuonyesha kwamba wewe unanuka. Haleluya! Asubuhi ulioga ukapaka, mchana tena, jioni tena, bado unanuka. Umevaa kalo lisiyofaa. Mwili wako ni dunia, kwao ni duniani, lakini wewe kwenu sio duniani. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu.